Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wasalamuhu alayhi, amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza kwetu sisi, lengo na kusudi mtume huyu kuja kuwa ni mbashiriaji na mwonyaji. Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza kwetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili aje atekeleze kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma atufikishie sisi, na ndicho ambacho alikifanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutufikishia ujumbe ya kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakitaka kwetu sisi. Ndugu zangu katika iman, leo hotuba yetu ya leo itakuwa ikizungumzia gonjwa kubwa, gonjwa ambalo linatusumbua sisi Waislamu, na kwa maradhi haya haijulikani tutapona lini, na madaktari wapo wanatutibia kwayo. Gonjwa kubwa ambalo leo tutalizungumzia ni gonjwa la dhulma. Dhulma ni jambo kubwa sana na dhulma ni jambo baya sana, lakini tutambua ni jambo gani ukilifanya mwanadamu utakuwa umemdhulumu. Na dhulma imegawanyika katika makundi matatu. Kuna dhulmu al-insan fi nafsihi, kuna kumdhulumu mwanadamu katika nafsi yake. Wa dhulmu al-insan fi malihi, na kumdhulumu mwanadamu kunako mali yake. Wa dhulmu al-insan fi irdhihi, na kumdhulumu mwanadamu katika heshima yake, kumvunjia heshima yake. Ama kumdhulumu mwanadamu katika nafsi yake, mfano kumwaga damu ya ndugu yako Muislamu au umemuua, unahesabika umemdhulumu. Na dhulma haipiti hivi hivi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kila matendo yatalipwa siku ya mchana ya Kiyama, hata yuqala lishati liljalhai min shati alqanai, mpaka yule mbuzi mwenye pembe aliyempiga yule asiyekuwa na pembe atenda kumlipa. Yaani hapa ni mfano tumepigwa kwamba mtu mwenye mali akamnyanyasa asiyekuwa na mali, mtu mwenye nguvu akamnyanyasa asiyekuwa na nguvu. Ni mfano tumepigwa. Mbuzi mwenye pembe akajigamba na pembe zake akampiga yule asiyekuwa na pembe, au mtu mchawi akatumia uchawi wake kumloga yule asiyekuwa mchawi, na mengine yanayefanana na hayo. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika swala la dhulma, Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa ni mkali sana. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukubali kuona sahaba zake wanaishi katika dhulma. Alipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamtuma Muadh kwenda Yemen, Hijaban, kwani baina yake hakuna hijabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa bainahu wa baina Allah hijaban. Mwenye kudhulumu dua yake akiomba hujibiwa pale pale. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema watu watatu wakiomba basi dua zao hazirudishwi hivi hivi, hawarudishiwi. Hebu tazame, mimi na wewe tuko ndani ya hao watu watatu au tuko sehemu gani? Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu wa kwanza mwenye kufunga mpaka atakapofungua, na mtu wa tatu ni imamu adili, imamu mwadilifu, atakapoomba dua yake basi haiwezi kurudishwa hivi hivi. Na mtu wa tatu ni mtu aliyedhulumiwa mali yake, chochote kile ambacho umedhulumiwa. Anasema mwenye kudhulumiwa halali, isipokuwa yule aliyedhulumu ndio hupata usingizi na ulala. Jambo la pili katika dhulma ni mtu kudhulumu katika mali ya, ni kumdhulumu mtu katika mali yake. Iwe umemtuma mtu kwenda kumdhulumu mtu, unahesabika umedhulumu, au amekuja mwenyewe mtu kukudhulumu, inahesabika amedhulumu. Alafu kuna dhulma kubwa ambayo leo sehemu zote ukipita utasikia migogoro ya ardhi na mashamba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, man dhalama qaida shibri min al-ard tawaqahu min sab'i ardhiyin, mwenye kudhulumu kipande kidogo tu cha ardhi, haisemekani umemdhulumu mtu heka nzima, basi inahesabika kwamba utaenda kutuishiwa ardhi 70 siku ya mchana wa Kiyama. Anasema ittaqu dawa almadhlum fa inna dhulma dhulmatu yawm alqiyama, ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulmatu yawm alqiyama, iogopeni sana dhulma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema iogopeni sana dhulma, hakika dhulma ni kiza kikubwa ambacho kitamkumba mtu wakati siku itakapofika, siku ya yaumul qiyama, siku ya kisimamo. Iogope dhulma, hakika dhulma itakuwa ni giza kubwa, giza baya ambalo litamkumba mtu siku ya mchana wa Kiyama. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema, wama lidhalimina min nasir, hakika madhalimu hawatopata yule atakayekuwa atawanusuru. Na hao wenye kudhulumu ni wengi misikitini. Hasa jitambue hapo, kila mmoja ataona yeye yuko sehemu gani, tutaitambua vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimuna, wala usihesabu kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameghafilika pindipo pale unapofanya udhulumu wako, dhulma yako. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuona. Katika aya nyingine anasema, ya ayuha wa andhir nnas yawma yatihimul adhaba fayaqulu alladhina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qarib. Allah anasema wa andhir nnasa, waonye watu, watahadharishe watu, yauma yatihimul adhab, siku ambayo itawashukia adhabu. Fayaqulu alladhina zalamu, watasema wale ambao wamedhulumu, rabbana akhirna ila ajalin qarib, ewe Mola wetu si utuakhirishie, utuakhirishie mpaka muda fulani. Yauma yatihimul adhab, pindipo mtu anapokuwa anakufa anaona matendo yake yote ambayo alikuwa akiyafanya. Sasa mtu ataomba Allah subhanahu wa ta'ala msogezee muda ili ayafanye yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimtaka ayafanye, lakini itakuwa ni too late, muda utakuwa umeisha, utaenda ila rafiqil a'la kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Katika dhulma, jambo la tatu ni kumdhulumu mwanadamu katika heshima yake. Ama kumdhulumu mwanadamu katika heshima yake ni jambo ambalo mwanadamu akilifanya, kama kusema fulani mlevi, unahesabika umedhulumu. Ama kusema fulani mzinifu, unahesabika umedhulumu. Hiyo ni dhulma katika heshima ya mtu. Ama kusema fulani ni khanisi, inahesabika umedhulumu. Hiyo ni kumdhulumu mtu katika heshima yake. Watu wanaona haya ni mambo madogo na mambo yanapita tu. Wanachuoni wanasema hata kama mtu umemuona kafanya kweli, achilia mbali kumdhania mtu. Hata kama umeona mtu kafanya kweli, haujaruhusiwa mtu kumsema, haujaruhusiwa kumsema mtu, na ukimsema inahesabika umemdhulumu. Pengine labda mtu ni mwalimu anafundisha watu, ukimtangaza utakuwa umemdhulumu. Mwalimu anaheshimika na wanafunzi wake, mwalimu wa sekta yote. Au mtu ni kiongozi katika dini, iwe ni imamu, ukimsema kwa jambo ambalo limuona au kwa kumzushia, unahesabika umemdhulumu na utaenda kulipa siku ya mchana wa Kiyama. Achilia mbali hajafanya, mtu kafanya kweli, haujaruhusiwa mtu kumsema, haujaruhusiwa mtu kumsema, na ukisema utaenda kulipa siku ya mchana wa Kiyama. Utafanya mtu ashindwe kuheshimika na jamii anaiongoza. Na haya watu kama wanasiasa huyatumia haya kujipatia majina. Akimchafua mtu anaona ndio zuri, lakini utaenda kulipa. Kwenye dini ndo mbaya zaidi. Hata kama mtu hana dini, wewe mwenye dini Muislamu huna ruhusa ya kumsema mtu. Angalia, pengine mtu ana watoto, ana mke, utakapokuwa umemsema kwa jambo baya, basi heshima inakosekanika kwa shangazi zake, kwa wajomba zake na kwa wale ambao wanawaongoza. Itakuwa ni furaha kwako, lakini ni majonzi kwako siku ya mchana wa Kiyama. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, ataduruna manil muflis, hivi mnamjua muflis ni nani? Masahaba kabati katika akamwambia, ya Rasulullah, muflisu kwetu sisi, almuflisu fina man la dirham wala mataa. Sisi muflis ambao tunamjua ni mtu ambaye hana pesa wala mtu hana sehemu ya kujiwekeza ambayo inamuingizia pesa. Almuflisu fina. Leo watu wakikaa kwenye makahawa kuhadisia mabaya ya mtu ndio wanaona ndio fahari. Mtu anaona kumeza, kabla hajamaliza kikombe kimoja ameshasema mabaya ya mtu. Na Mtume anasema ukitaka kuzungumza mabaya ya mtu basi anza ya kwako. Ikiwa huwezi kuzungumza mabaya yako, basi ujue haujaruhusiwa kusema ya mtu. Na haya ni mambo gonjwa ambalo limejaa kwa Waislamu wanayesali wanasimamisha sana. Tizama Mtume anakwambiaje, ataduruna manil muflis. Muflis mnamjua? Masahaba wakasema tu tunayemjua ni mtu huyu asiyekuwa na biashara wala mtu asiyekuwa na pesa. Masahaba wakaambiwa na Mtume, almuflisu man yati yauma alqiyamati bisalati wasiyami wa zakati, ni mtu atakayekuja amefunga saumu, na mtu atakayekuja ameswali swala zake muda wote anaswali, wasiyami, amefunga saumu na ameswali na ametoa zaka. Ni katika mambo ambayo yanamtengeneza mtu kuwa mtu, ni nguzo ambazo ni za lazima. Ha? Leo akina mama wakiwa wanasukana kule, basi kuchambana na kueleza mabaya ya mtu ndio unaona ndio fahari, lakini ndio muda wote swala mtu aache. Tizama, pengine labda unamsema ni mtu ambaye haswali.
Tizama kitakachokujia wewe utakayekuja siku ya Kiyama umefanya mambo haya. Wayati kad shatama hadha, atakuja aliyekuwa amemtukana huyu, wa dharaba hadha, na amempiga huyu, wa qadhafa hadha, na amemfezehesha mtu. Ndio ile kumvunjia mtu heshima, kumsema mtu, ili wewe upate uonekane kuwa mtu. Na unaambiwa unapokuwa na hili ni gonjwa baya sana kuliko magonjwa yote. Kama huamini, Mtume anakwambia atakayemsengenya mtu basi ni sawa na anakula nyama yake. Kumuua mtu wewe utaenda kuambiwa, utakachoenda kuambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mrudishie heshima yake. Leo umlipi mtu pesa, umempiga leo, hakuna uambiwe na wewe upigwe, isipokuwa kitakachotokea hapa ni jambo hili hapa. Anasema fayutu hadha wa akala mala hadha, na mtu amekula mali ya huyu. Nilisema umemtuma mtu au wewe kwenda moja kwa moja. Migogoro ya ardhi, watu kudhulumu watu ardhi, ndio wanaona ndio mambo mazuri. Uislamu hautaki mambo kama hayo. Uislamu hauko kama wewe unavyochukulia. Uislamu uko tofauti na wewe unavyozania. Uislamu ni amani. Basi waakala mala hadha, na amekula mali ya huyu, wasafaka dama hadha, na amemwaga damu ya mtu huyu. Anasema fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Basi kitakachotokea hapo, utatolewa mema yako, sala yako umeisali muda wote, miaka 50, miaka 70, kwa sababu umeishi muda wote kumsema mtu. Yaani wewe unapofika asubuhi unaanza story, wewe nenda kwenye kahawa asubuhi, wewe kwenye fanya experiment kesho asubuhi, au nenda kwa kina mama wanasukana au masokoni pale, nenda kakae pale, utajifunza mengi. Stori za watu ndo zinasemwa sana, lakini mtu kuzungumza yake hawezi, haitokawezekani kwamba mimi fulani bwana, mimi mzinifu, jana nilizini na mwanamke fulani, mimi nilifanya hichi na hichi. Huwezi kusema, isipokuwa kuyazungumza mambo ya mtu ni fahari sana na ni rahisi sana. Na ndio mashehe wenyewe hao, na ndio mashehati wenyewe hao watafuta kiki ili uonekane hata siku moja. Hiyo ni laana, kwa sababu ni laana, hautaweza kuonekana mtu mzuri. Wewe tizama nyuso za watu ambao wanasengenya, wewe tizama, zitizame vizuri, utaona kabisa nuru hamna. Unafanya ibada lakini umechoka vibaya sana, hata kama uvae majoho, kwa sababu una tabia mbaya, hauwezi kuwa na nuru. Wewe kila siku unadhulumu watu, Mungu akupe nuru wewe nani? Dumisha sala tano, lakini hakuna kitu ambacho unakuwa unakifanya, kwa sababu nafsi yako ni nafsi mbaya sana. Lakini kwa sababu bado hatujakutwa na mauti, tunaweza kujirekebisha na tukarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wallahu ta'ala yaqulu biqawlihi yahtadi muhtadun fa idha quri'a al-Qur'an fasta'idhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب. بارك الله لي ولكم من ذكر الحكيم ويغفر لنا وللمؤمنين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ادعوا ربكم بعد أستغفر شكرا جزيلا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. Nikuhusieni kwa mara nyingine na pia nihusie nafsi yangu katika swala zima la kumcha na kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametuumba sisi sote. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyoanza kuzungumza, hotuba yetu inazungumzia gonjwa kubwa, na nimesema gonjwa ambalo limeenea kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na madaktari wapo, mashehe wa kututibu wapo, lakini ni gonjwa ambalo bado limeenea na linaporomoa watu sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, jiepushe na kusengenya, kwani katika kusengenya inakuwa inahesabika na mtu Kama aliyechochea kuni katika moto. Inahesabika na mfano wake ni sawa na mtu aliyechochea kuni katika moto, basi inafanya mema kuyatafuna. Mema yako yanatafunwa wakati unapokaa na kumsengenya ama kumvunjia mtu heshima, hasa kwa Muislamu. Ni katika mambo ambayo watakiwa kujitahadharisha. Jitahadharishe kwa sababu yanaenda kuharibu ibada yako. Ittaqu dhanna fa inna dhanna yakulu alhasanati kama taakulu nara alhataba. Iogopeni sana dhana, jitengeni sana na dhana, kwani dhana inafanya kutafuna mema kama vile moto unavyotafuna kuni. Ndio amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo lazima unapofanya ibada yako jaribu kuangalia mambo ya kuzungumza na mambo ambayo hayatakiwi kuzungumza. Unaweza kuwa sala yako unaisali muda wote, lakini ikawa sio sala. Kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume, mtu atakayekuja siku ya Kiyama ameswali na amefunga na ametoa zaka, lakini amekuja amemfezehesha mtu, amekula mali ya mtu, amefanya, amemwaga damu ya mtu, amempiga mtu, basi huyo ndo atakayefilisiwa. Mtu amedumu muda mrefu katika uzee wake, lakini amejaribia ibada. Yote haya tunayazungumza ili ibada zetu tuziboreshe zaidi na zaidi. Swala ni jambo kubwa sana, ukiacha sala unapata dhambi, lakini swala inaweza ikakugeuka kwa sababu hujaipamba swala yako na mambo, kuna mambo ambayo ulikuwa ukifanya. Mtoaji zaka mzuri sana, mtoaji sadaka mzuri sana, lakini unapotoka unaenda kuharibu. Na ndo hadithi ipo, Mtume anasema, unaonaje mtu ambaye anasali muda wote, amepigia ni mtu ambaye anaoga muda wote, anasema mtu amepita katika mlango wako muda wote, mtu anaoga vipindi vitano, mtu huyu anahesabika kwamba ana uchafu? Inaonekana hamna. Lakini mtu ambaye hadumu na vipindi vyote hivi inahesabika ana uchafu. Lakini vipi wewe unapooga alafu unaenda unajichafua, unaoga ndio unajichafua, ndio miaka yako yote hiyo. Kwa ni tabia ambayo ni mbaya na ni gonjwa ambalo ni baya, na tusipowafuata madaktari wa kutupiga sindano, na sindano zake ni kusema, utakaposema ukiumia ndio tiba yenyewe. Na ndio unaona mtu anaenda hospitali anapigwa sindano, sindano inaingia katika mwili wa mtu inauma, na ndio hivyo katika mawaidha yanauma, lakini ndio hivyo utakupona, yani stahimili tu. Umegongwa sehemu ambayo umeona kana kwamba hii ni imeumiza, imepeni katika moyo wako, ndio hivyo ndio unaenda kupona huko. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala man salahu almalaikatu man fi samawati wa man fi al-ard fa ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yanalu al-fawza man salahu walladhi yusalli ashara man salahu fa ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa ala alihi al-abrar wa azwajihi at-tahirin wa ashabihi tahiyati min al-muhajirin wal ansar, khususan minhum amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman ibn Affan jami' al-Quran, wa ala asad Allah al-Ghalib amir al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa ala asharati al-mubashir tahta shajarat wattaba'a tabi'ina ila yawm ad-din. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam. Faqimi salat.